Wataalamu wa afya wanashikilia kwamba ushirikishi wa wanaume katika huduma za afya ya uzazi huboresha afya ya mama pamoja na mtoto. Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari mwenzangu wa masuala ya afya Gloria Milimu anaangazia jinsi ushirikishi huu unaendelea kuimarisha viwango vya afya ya mama na mtoto katika kaunti ya Tana River.
Ni mkusanyiko ambao bila shaka kwa asiyefahamu mada yake atadhani kwamba ni baraza la kawaida, pengine kutatua mzozo wa kinyumbani. Hata hivyo, kwa wakazi hawa kutoka vijiji vya Hadampia, Kelokelo na Bondeni katika kaunti ya Tana River, huu ni mkutano ambao ni sawia na dharura katika afya ya jamii yao. Kwa ishara ya kujitolea, kila mwezi wanaume kutoka vijiji hivi huungana na wenzao wa kike mara mbili kujadili jinsi wanavyoweza kuboresha matokeo ya afya ya jamii yao, hususan afya ya mama na mtoto. Kizito Bahola ni mojawapo ya wanaume kutoka kaunti hii ambao wamekataa mikatale, kulemazwa na taasubi ya kiume ambayo kwa miaka imeathiri matokeo ya afya, haswa ya afya ya uzazi katika kaunti hii.
Zamani ilikuwa ni nadra sana umkute mzee anaandamana na mama kwenda kliniki, inakuwa ni ngoma. Na licha hiyo hata ile kwenda kujizuia hospitali inakuwa si aghalabu.
Ushirikishi wa wanaume katika kaunti hii ni swala ambalo wanasema kwamba linazidi kufungua wengi macho kuhusu umuhimu wao katika kuimarisha afya ya mama na mtoto. Mwenzake Yusuf Mohamed, ambaye pia mchango wake unaendelea kusaidia kuziba nyufa za ukosefu wa usawa katika afya ya mama na mtoto kaunti hiyo, anakiri ushirikishi wao umesaidia kukabiliana na masuala ya utapiamlo na hata dhana potovu ambazo kwa miaka zimechangia katika ukandamizaji wa jinsia ya kike haswa kiafya.
Tumeelewa ya kwamba mama kujifungua nyumbani iko very risk. Mama kunyonyesha mtoto kuchanganya maziwa tofauti tofauti ni mbaya.
Jitihada za kumshirikisha mwanamume katika huduma za afya ya uzazi ni jambo ambalo linaendelea kuwa na matokeo bora ulimwenguni kote. Uongozi wa kaunti ya Tana River kwa ushirikiano na wahisani umekuwa mbioni kuweka mikakati inayojumuisha wanaume kama mojawapo ya njia za kufanikisha lengo la kuimarisha afya ya mama na mtoto.
Pale mwanzo tulikuwa na visa vingi vya malnutrition na tukaja tukagundua ya kwamba wamama ambao katika vikundi na wale wazee ambao katika vikundi vya support groups, tumeona malnutrition katika hizo support groups hakuna kabisa.
We agree that men have a voice, and if men are made aware of their position in terms of impacting the behavior change as well as the health-seeking behavior of the household, then informed decisions and even allocation of resources will be done in the right way.
Takwimu kulingana na utafiti wa SMART uliofanywa mwaka huu na kaunti hiyo unaonyesha kwamba watoto kati ya miezi 6 na 24 hawapokei viwango vinavyohitajika vya lishe, huku wanaopokea kiwango cha chini cha aina tofauti ya chakula na kiwango cha chini cha lishe ikiwa asilimia 7.7 na asilimia 11.3 mtawalia.
The nutrition situation among the under fives was 13.7%. That is the children who are wasted in the county. That's a slight drop from the 13.8% from the previous survey we had last year. Our stunting rates were 21%. And currently, after the survey, it dropped to 18%.
Hata hivyo, kaunti hiyo inapania kwamba mikakati kama vile ushirikishi wa wanaume katika masuala ya afya itasaidia kuimarisha viwango vya afya ya uzazi, hususan afya ya mama na mtoto. Gloria Milimu, KTN News.